Sijawaita mpinge mashairi hapo. Sijawaita wala mdiscuss. Nataka kujua hizi boxer ni za nani haraka sana.
Sijui chochote mume wangu.
Na hapa dakika 3 nijue boxer za nani. Dakika ya kwanza imeisha. Ya pili, ya tatu. Boxer za nani hizi? Mmeshindwa kunipa jibu, si ndio? Nyie mmeshindwa kunipa jibu. Mimi nimeondoka na najua nimeacha mke mwenye stara. Tokea mwanzo nishaanza kuwa na mashaka mimi. Nilikuwa na mashaka mimi. Nilijua tu utakuwa wewe unanisaliti. Nilijua.
Sio kweli mume wangu.
Siku nyingi kabla kuta boxer, unaona wewe.
Siwezi kufanya hivyo.
Sikia. Kama mmeshindwa kuniambia hizi boxer za nani, basi nyinyi wawili leo mtafikia hatamu kukaa kwenye nyumba hii na mtakwenda kijijini kwenu kwenye mitandao isiyopatikana. Na tuone sasa tutawasiliana na nini. Na nafikiri itakuwa ndo mwisho wa kufa kwenu. Lakini walete mabegi hawa. Tutakuletea habari zao za kipumbavu. Weka hapa. Ebana, nawapa tena last chance. Nauliza hivi Joy, hizi boxer za nani? Nipo Bennett na wewe kwa sababu najua wewe ndio unajua hizi boxer za nani. Naomba niambie, boxer za nani?
Wewe useme ukweli.
Hata tulitoka chumbani, ugomvi mimi na wewe ni kwamba nije tumuulize Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, Mungu amesema nini mpaka sasa?
Mungu mwambie ukweli.
Nola, nanywa hizo begi mama.
Mimi ndo mwenye zile boxer. Naomba unisamehe shemeji. Boxer za yule pale kijana mpaka ulimkuta ile siku ulivyokuwa unakuja na kina Nola.
Usiingilie sawa eh? Tulia Mungu. Usiingilie kesi. Naomba niambie boxer za nani?
Mimi sijui mume wangu, haki ya Mungu mimi siwezi kufanya hivyo. Nakuheshimu sana. Siwezi, haki ya Mungu na hapa siwezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kipindi ambacho mimi sipo, Mungu ulitumia kitanda changu mimi na dada yako ukamwingiza yule jamaa, ukaamua kunisafirisha kwa design hiyo, sio? Chumba ni mtu nilikupa, hakitoshi.
Yaani jamani, pole pole mwaya. Pole maana ile kofi inauma shogangu. Alafu wewe mdogo wako unajua mchonganishi atakuja kukuharibia ndoa wewe. Ulikuwa unaondoka hapa shoga yangu. Poleni mwaya yangu eh. Ngeni ndani. Ngeni ndani. Alafu yani nilikuwa nakushauri tu wifi yangu, ungeenda tu kulala huko kwa sababu ukienda kulala na Kimwaga, mimi namjua Kimwaga ni ana hasira yule, wewe atakupiga usiku kucha, atalala anaongea tu.
Nitaongea naye atanielewa tu.
Mimi namjua Kimwaga tangu kazini yule, akigombana tu na mtu kidogo, mashetani yake kipanda tu, basi achelewe kumpasua mtu. Wewe nenda kalale tu huko. Wewe unasubiri nini hapa?
Toka hapa. Kimwaga. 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 Naomba. Vipi vipi unaniulizaje vipi wewe?
Tulia. Wewe, nasikia matatizo mimi wewe.
Matatizo gani sasa?
Mke wangu chukua. Na inakuwaje kulala mke wangu wapi?
Mimi tayari nimeshamwambia alale huko, imagine mimi nije nilale na wewe.
Niache.
Kimwaga nini lakini?
Unawezaje? Unawezaje? Mimi nawezaje kulala na wewe mke wangu humu ndani nalala na wewe? Mimi yule nimefunga naye ndoa Roma Katoliki. Katekista huyu hapa. Mapadri hawa. Leo hii nitaadhibiwa kidini, nitaadhibiwa mimi nikilala. Hebu subiria kama mambo tunakwambia nenda kwa. Sasa leo sawa.
Mimi sitaki kujua hayo. Kimwaga usinikataze mimi kuingia huko ndani. Nitapiga kelele kila mtu aamke huko ndani.
Mambo yaende taratibu mama.
Kimwaga nini lakini wewe unanifanyia hivyo?
Usifanye nini
Yaani niingie. Unanikataza nini sasa?
Yule mimi ni mke wangu nimefunga naye ndoa Roman katekista yuko mimi nitaadhibiwa kikanisa mama kwa huyu.
Kimwaga una nini? Hivi Kimwaga, wakunifanya mimi kulala sebuleni? Hapana, sio kweli. Yaani mimi nilale sebuleni niliwe na mbu kweli? Kimwaga amenikosea sana. Ah. Ila mimi siwezi kukubali. Yaani kesho atanieleza Kimwaga. Haiwezekani mimi anifanyie kitu kama hichi. Alafu hii swala la Mo, zile boxer zile za kwake ni kweli kweli yani? Hapana. Zile boxer sio za Mo. Ila hawa kuna kamchezo anacheza. Ah, jamani joto. Ui. Najuta jamani kuingia kwenye hii nyumba. Ah, Mungu wewe jamani. Au. Nyie mbu tokeni jamani vipi? Ah. Kwani nyie mbu mnataka nini jamani? Ah. Ngoja nijifunike. Kwa nini Kimwaga? Kwa nini Kimwaga? Kwa nini? Ah. Oh, joto. Hivi? Hapana. Mimi niingia akilini. Haiwezekani zile boxer zile za Mo. Hapa kutakuwa kuna kamchezo. Mo anamtetea dada yake. Na nisipotumia akili nyingi nitaishia kuwa mfanyakazi humu ndani. Mungu wangu.
Ngoja nilale tu. Ukimwaga atanieleza kesho asubuhi.
Sasa mbona unapiga kelele? Wewe hujui kama yule mwanamke wangu karudi eh? Hujui?
Kwa hiyo unataka mimi niongee kitaratibu?
Sasa unaibuna
Ulitaka mimi niongee kistaarabu, tena usiongee chochote. Nina hasira na wewe, tumeweza nikung'ate-ng'ate.
Makubaliano na mimi na wewe hayakuwa kwamba utakuja kulala mimi baadaye. Unanikurutisha. Na kwa nini huoni yule mwanamke yuko ndani pale? Kwa nini usije kama subira? Kwa nini usisubiri sasa mwanamke aondoke?
Subira gani kila siku anisubirisha mimi wewe? Mimi nimetumia kila njia ili mradi mwanamke wako akalale kule chumbani. Wewe unalaza mimi kwenye siti wewe? Unalaza mimi sebuleni wewe? Nang'atwa na mbu.
Hebu sikia kidogo.
Sitaki nikusikilize kitu gani? Nikusikilize kitu gani? Mimi siwezi kusikiliza chochote mpaka sasa hivi. Kwanza unaondoa lini wale wanawake?
Sasa hayo ndo mambo inabidi tukae chini tupange. Tunafanyaje ili muondoe? Mara kwanza misha ya kwanza simuona nimefanya pale, nimeishia pale, unaona ilichotokea. Hivi tunafanya yani kwa ajili yako, sio kwamba nisifanye na mimi kichwa kinaniuma, ni unaondoaje? Kwa nini sina na subira?
Sikiliza Kimwaga. Mimi tunapoendea sasa hivi mimi siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia huo upumbavu wako unaongea kila siku, mimi unipe muda, subiri subiri nyingi, mimi sitaki kuvumilia. Nisikize kwa makini. Mimi si ndo ninahudumia pale chakula, si ndo hapa kila siku. Mimi si ndo ninakaa mle ndani, watu wameondoka, mimi peke yangu ndo nabaki mle ndani. Nitakuja kuwatilia sumu. Nadhani wewe unijui mimi nina roho mbaya, mimi shetani mmoja mchafu sana. Nitatilia sumu, wataondoka mle ndani mmoja mmoja, tena utatoa maiti moja moja mle ndani. Tena nitaanza na wewe. Nitaanza na wewe. Endelea kunichukulia poa hivyo hivyo. Mimi sio mtoto mdogo. Unaniweka ndani mimi mule kama chizi. Yaani unaniweka ndani mimi, unalaza mimi tena inaniuma hiyo. Inaniuma. Wewe kunikatalia mimi nisiwe chumbani kwako. Wewe unalaza mimi kwenye mbu. Kimwaga. Na hapa mimi wewe wale watu wako utawatoa nje mmoja mmoja. Mmoja mmoja tena maiti. Utazika siku hiyo moja. Labda mimi sio Nora.
Mdogo wangu, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea, kwa maana sikuwa na namna nyingine, ilinibidi tu nikusakazie wewe, kwa sababu naamini ningesema ukweli mpaka muda huu tusingekuwa hapa. Na mwenyewe unakumbuka kabisa kwamba alisema mwisho akihesabu mpaka tatu ndio mwisho anataka majibu, na mimi ningesema ukweli sasa hivi ungekuta hatuna pa kuelekea, na ukiangalia muda ule ulikuwa usiku, tungeenda wapi? Naomba unisamehe sana, najua nimekukosea pakubwa sana, maana umebeba mzigo ambao sio saizi yako, alafu mzigo ni wa kwangu mimi.
Kwa hiyo dada, ulikuwa na mimi ndo mtu sahihi kunisakazia matatizo yako, si ndio? Kipindi kile nakwambia kuhusu wewe na kuacha, nakwambia dada, hayo mambo unayofanya atakuja kutuharibia baadaye, ulikuwa uelewi. Kipindi kile nakwambia kwa kuacha itasababisha matatizo ndani, dada ulikuwa unaweza kunisikiliza. Nakwambia shemeji akirudi matatizo yatazidi kuwa mengi, ulikuwa hutaki kabisa kunielewa. Ukaniambiaje? Usiniingilie katika uamuzi wangu. Na mimi nikaamua kukuacha. Kwa sababu gani? Uliniambia wewe ndo dada, si ndio? Oh, mtaani watatuonaje? Wewe unafikiri sasa hivi watu wa mtaani sisi wanatuonaje? Eh? Watu wa mtaani dada sisi wanatuonaje? Kwa wapangaji ambao wanatuonaga kila siku, wanajua wewe ndio ulikuwa unatoka na kuacha. Sasa hivi msaada umerudi kwa mimi sasa hivi ndio nilikuwa natoka na kuacha. Wewe na mimi tumetoka na bwana mmoja, si ndio? Eh? Pale mume wako anaongea unanisakazia. Muulize huyo, mimi ndio nilikuwa naacha chumbani kwako. Mimi nimepigwa kwa ajili yako. Nikikwambia unilipe au nikurudishie kibao chako. Eh?
Sasa mimi ningefanyeje?
Naona sasa hivi kila mtu anavuka mipaka ya mwenzake, si ndio? Usiniharibie siku.
Njoo mdogo wangu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kila mwanadamu ana mapungufu na madhaifu. Hivyo kwa vile mimi niliteleza, naomba unisamehe, kwa sababu sikuwa na namna nyingine. Kwa maana ile kauli ya kusema kwamba ni wewe imetusaidia mimi na wewe mpaka sasa hivi tuko hapa. Wewe unahisi kwa usiku ule tungeenda wapi? Na unajua kabisa kule kijijini maisha ni magumu sana. Nashukuru mdogo wangu kwa kunisamehe.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Sasa
Naam.
kuna jambo nilikuwa natamani kukushirikisha kama hutojali.
Ndio.
Nilitamani unisaidie, maana nafikiri wewe ndio utakuwa msaada wangu wa mwisho.
Sidhani kama mimi ni msaada, ila wewe ndo ninaamini unaweza ukanisaidia.
Sio kwamba ukinisaidia mimi sitakusaidia, na mimi pia nitakusaidia, tutasaidiana.
Sawa. Ila kama una na uwezo nacho nitakusaidia.
Una uwezo nacho,
Basi bila shaka naweza kukusaidia.
maana ni jambo tu la hapa hapa nyumbani, kuhusiana na mazingira ya hapa nyumbani.
Kama ni masuala ya nyumbani basi naweza nikakusaidia.
Nilitamani kujua kipindi nilipokuwa naondoka kuna mambo gani yalikuwa yanaendelea hapa nyumbani.
Kwa kipindi ambacho hukuwepo uongozi ulikuwa mzuri, madam alikuwa anatusimamia vizuri kwenye masuala ya kodi, kodi tunalipa vizuri.
Sio hivyo, ikimaanisha ndani ya nyumba yangu.
Mambo ya ndani ya nyumba yako. Sidhani kama naweza nikajua vitu vya ndani kabisa.
Naamini utakuwa unajua kwa sababu wewe upo muda hapa, si ndio?
Yeah, of course nina muda.
Naamini unajua, ila kwa kukuonesha nia kwamba sijakutupa kwenye swala lako, mimi nitakusaidia, ila naomba unipe taarifa za kufika kwa kina Swaiba kwanza.
Kwa kina Swaiba ni mtaa wa pili kutoka hapa. Kuna kota za walimu zinaanza kuonekana, afu zinafuatia kota za wanajeshi. Baada ya hapo kuna nyumba ambayo utaikuta imekaa peke yake na pia kwa pembeni ina kama frame. Nadhani ni hapo tu, ni rahisi sana kufika, hauwezi ukapotea.
Basi hamna taabu, mimi nitatoka kwa miguu yangu miwili nitaelekea huko na kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Je, kuna shida yoyote ambayo imetokea labda nyumbani?
Hapana, ni katika malengo tu ya kutengeneza familia ili ikae vizuri. Unajua baba mwenye nyumba akisharudi nyumbani anataka kuona kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ni kwenye kujenga tu.
Basi sawa, kama ni swala la kujenga, fresh.
Naamini itakuwa na faida pia hata kwenu.
Basi sawa.
Haya, karibu. Kuhusu hilo sijali, utafikiria kisha utaniambia.
Sawa.
Utanifikishia tu kwa utaratibu. Acha mimi nianze kukuonyesha kuwa nina nia thabiti ya kukusaidia.
Sawa.
Kama nafanana na umri wake havifanani. Mtoto 2000, kipi kigani kwa kisichokijua yani? Mtoto 2000, ndani mtiti, nje mtiti, kila siku tunashinda polisi.
Habari za saizi? Samahani, si nimepotea. Nilikuwa naulizia kwa kina Swaiba. Wananielekeza maeneo haya vijana hapo, nimeulizia wamenielekeza ukifika hapo ambia kama utapinda hivi. Sasa naona kona nyingi hapa, sielewi nipindie wapi.
Unauliza kwa kina Swaiba ni nani? Ni nani anayeuliza kwa
Ah, huyu hapa ni huyu. Ujambo?
Jambo. Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo? Kaa hapo chini. Pole kwanza.
Asante.
Unajua ile mkiki mkiki ule mimi nikamwona ile kona kwanza. Unaambiwa ukiona vita ya mabomu inabidi ulale chini ile. Ah, asante sana. Ulifika salama? Sawa sawa. Yaani yule kijana sio mzuri kabisa. Mama, nani naishi naye hapa?
Isha.
Ni kakako. Hey, mama, yule kijana sio mzuri kabisa yule. Kama pale na mtoto pale. Ah. Yaani bora umgawe.
Si alikuja kumchukua mdogo wake. Kampiga taxi bega anakwambia kiki kiki mpaka huko. Sio mpaka kamfikisha. Mimi nikafuatilia nikasema wanajuana. Hamna shida.
Kwani ndio mlimweka mwanangu?
Na ndio maana sasa nimekuja mamangu ili nijitambulishe vizuri. Kwanza mimi naitwa Kimwaga. Kimwaga kile kimwaga mchele, kimwaga pesa. Hapa yani kila kitu kinakwenda safi. Umeona mamangu? Hapa anachotaka ni kwamba nimekuja nionyeshe nia ya kumtolea barua Swaiba moja kwa moja. Na nafikiri hilo jambo litakuwa la baraka kwa sababu najua wazazi wengi wanapenda kuona watoto wao wakipata ndoa. Kwa hiyo mimi nimeamua kujitoa kimasomaso kwa kijana wangu. Vipi hapa? Asafi. Safi vipi? Afu mzee, wewe mzee tena umetoka kule, umekuja tena hapa kwenye tarangu mimi. Hapa leo sija kiuni kama ulivyokuwa unafanya na yule mwenzako. Hapa mimi mtu mzima nimekuja kiheshima zaidi.
Sitaki kujua heshima. Hapa ni utawala wangu, mimi sitaki kuniambia heshima, usifundishe heshima.
Sasa wewe unataka kuifanya familia iwe maskini. Mama, ngoja niongee na mamako. Mama, nataka nitoe barua ili mradi kijana wangu aje aoe hapa. Hilo si jambo la heri mamangu.
Barua? Barua muaje nani? Nani anaweza kumuoa mdogo wangu mimi? Kwa hiyo kitaa naye na kumuoa mdogo wangu mimi?
Wewe utafanya mdogo wako afe maskini. Hebu tumia akili basi. Utemi muda mwingine sasa wenyewe tulikuwa watemi zamani. Enzi za Nyerere tulikuwa watemi sisi. Lakini sasa tumeacha, tumeachana nao. Umeona? Hata hauna issue. Yule jamaa wangu yule mwenye vidredi yule vidredi anataka kuja kutoa posa na mimi nimesimama kidete kama nilivyokuambia tokea awali, nitasimama kipaumbele kuhakikisha kijana wangu anaoa.
Mwenye vidredi aje kumwambia wangu mimi?
Unataka nani?
Wewe mzee machanganyikiwa wewe. Na aliyekutuma? Hey, mwambie akakuagiza tena vizuri. Shusha nielewa. Shusha nielewa. Bi mkubwa, hata kufanyia umtosegelea. Hata kutafuta umtosegelea. Kwa shida gani familia yetu hapa?
Na kweli mimi nitakupeleka Segea.
Pia mzee, acha maneno mengi, chukua time.
Chukua time.
Bi mkubwa, mbona mnamfanyia? Mambo gani mnafanya bi mkubwa? Yaani wakuzalisha familia. Bi mkubwa umekuja juzi tu. Alafu yale mimi naelewa bi jami, mimi naelewa bi mkubwa.
Wewe hiyo kauli yako jitengue. Nimekuja juzi, mimi si nimewazalia humu ndani. Au nimekuja juzi unamaanisha nini?
Sasa bi mkubwa, fanyeni vitu bila kunishirikisha mimi, muone matokeo yake. Nitakuja kujuta, yote niliambia mtayakumbuka bi mkubwa, mtayakumbuka.
Tatizo uhuni umeweka mbele wewe. Wewe ndio unayesababisha yote haya.
Sasa hapa nasababisha nini?